Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogeza taarifa na matukio ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mrembo hapa. Mrembo huyu bwana ana kisa ambacho kinamuumiza sana kutokana na yeye ambavyo anaishi na mama yake. Ni nini tutaweza kufahamu kutoka kwake? Amebaki kuwa anaumia sana kwa yale ambayo yanaendelea baina ya kwake na mama yake. Mambo vipi?
Poa.
Wema?
Kwema.
Aha, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Umetuambia kwamba kuna issue ambayo inakusumbua sana na ni moja ya kitu ambacho hadi sasa hivi kimekufanya wewe ukawa hauelewi kwa nini unafanyiwa hivyo.
Mimi mamangu kusema kweli hata simuelewi kwa sababu umri wangu ambao niko nao saizi ni natakiwa niwe mke wa mtu, ni nyumbani na familia yangu. Lakini kila mwanaume akija nyumbani mamangu anakataa. Ashakuja wanaume wanne. Na mpaka sasa sijui anataka nini. Kaja dereva bodaboda akamkataa. Kaja mwanachuo akamkataa. Nimepata mwanaume huko dereva daladala akamkataa. Nimepata mwingine anauza duka la vyombo huko Kariakoo. Wote anawakataa. Anataka nini na mimi hata simuelewi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 24.
Una miaka 24.
Ndio.
Na kila mwanaume ambaye anakuja anamkataa.
Anamkataa na sijui anataka nini. Yaani mpaka imefika stage hadi namchukia, sitaki hata kwenda nyumbani kuonana naye.
Anakuja au anakuja kidesign gani? Kwa sababu kuna wanaume wengine washangaa wanakuja kuja, mimi namtaka, namtaka. Sasa wenyewe wanakuja kidesign.
Na wanafuata tu process zote, wanaanza barua hivyo siku za mahali. Sasa ile siku ya barua wanavoleta kuletewa maji, kurudishiwa majibu. Ndio pale mamangu anapoleta complain.
Mwanaume wa kwanza alivyokuletea barua, mamako alikwambia nini?
Alisema yeye hajalizika naye.
Kitu gani ambacho nakiangalia zaidi?
Kazi.
Kazi.
Ndio.
Anataka kazi ya kiwango gani, au anaangalia na kipato cha kazi?
Anataka kidogo mwanaume huko hata awe serikalini ameajiriwa. Sasa wanaume wa hivyo sasa hivi na maisha yetu haya jamani, tukisema tusubirie hivyo, sisi tutakesha jamani mtaani hapa.
Anataja na kiwango kabisa, mimi nataka mwanaume ambaye at least akiwa na kuoa au na kiasi fulani, analipa kiasi fulani.
Ndio.
Ametaja kiwango gani?
Milioni 3 anataka mahari yangu.
Hali yako milioni 3.
Ndio.
Na mwanaume huyo at least kama anafanya kazi, ameajiriwa, amekutajia kwamba nataka mwanaume at least awe analipwa kiasi fulani.
Na kiasi cha mshahara hajaniambia. Ile yani kwa sababu anataka hiyo mahari yake milioni 3, na anataka siku ya harusi yangu ya harusi kubwa. Yani mamangu mimi ni mtu ambaye anapenda shughuli shughuli ya mambo ya kuonekana onekana, yani anataka afanye shughuli ambayo mpaka hadi kesho iwe story. Sasa maisha hayo saizi hayapo.
Maisha yenu kwanza yapoje?
Tuna maisha tu ya kati.
Maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Na mnakula kama kawaida tu.
Kawaida tu milioni 3.
Lakini ile milo ya uswahilini au ya kawaida?
Na ya kawaida tu.
Mwanaume wa kwanza amekataa. Mwanaume wa pili alikuja na soga gani?
Ama ni hivyo tu, yani anataka kunioa kwa sababu yule wa kwanza alivyo mama alivyotaka kumpeka mimi niachane naye nikatafuta huyo wa pili. Tukakaa kwenye mahusiano muda mrefu kidogo, basi ndani kuoe, mambo ya kuficha ficha tushachoka. Twende nyumbani tena hivyo. Anasema wewe mwanachuo atakupa nini? Bado mwanafunzi.
Bado hajaajiriwa.
Ndio.
Na watatu hivyo hivyo.
Vyote hivyo hivyo.
Okay. Huenda labda unakaa na una ndugu zako unawafahamu. Vipi, hakuna ndugu yote ambaye ulimgusia hili ambalo linakusumbua?
Mimi mamangu ni mtata. Yaani akiamua jambo lake ndio hilo hilo. Hata huu tumeitisha sana vikao lakini amegoma.
Kuhusiana na kazi sawa, anachagua vipi kuhusiana na makabila? Anaangalia makabila, hili kabila gani?
Yeye anataka hela tu, kabila atajua mwenyewe. Kikubwa yeye nimpate mwanaume ambaye anajiweza.
Na kuhusiana na mzee wako, baba yako,
Baba ndo aongee chochote kwa mke wake. Mama ndo tuseme kama ndo kichwa cha familia ndani.
mama ndo kichwa cha familia.
Ndio hivyo baba maana hata tufanye nini yeye baba aongee. Mama akisema ndo hicho hicho kinapitishwa.
Tukija kuangalia kwa upande mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatamani sana watoto wao waolewe, na hiyo ipo tu, na wakiolewa wafate zile taratibu zote kama ambavyo huenda labda wanaume zako walikuwa wanataka kufuata. Unahisi mama yako tofauti na hicho ni kitu gani ambacho anakitarajia?
Sijajua kusema ukweli. Maana yule vitu vyake anafanyaga anavyojisikia yeye. Maana unaweza ukamsema saizi yuko hivi kumbe akawa hayuko hivi, akawa yuko vingine.
Hajawahi kudokeza hata kidogo, tofauti na kusema mimi nataka mwanaume namna hii, mwenye kazi ambaye ameajiriwa, lakini nataka mwanaume at least awe na hiki na hiki na hiki na hiki, tofauti na hivyo vitu ambavyo yeye anavyopoint sana kwa upande wako. Labda akasema bwana, mimi nataka mwanaume ambaye at least awe na heshima, at least awe hivi na hivi na hivi.
Yaani heshima itajua wenyewe, lakini kikubwa yeye anachotaka nahisi kwa sababu nahisi baada kunitengenezea maisha mazuri. Lakini sasa kwa maisha mazuri ambayo anataka kunitengenezea yeye sio kwa anavyofanya. Maana hata nikiwa na huyo mwanaume wangu wa kawaida tunaweza tukaanza chini tukasimama, maisha yetu yakawa mazuri tu baadaye.
Anataka mwanaume ambaye at least ashasimama moja kwa moja.
Ndio.
Majirani wanasemaje? Marafiki zako wewe tayari washaolewa au wanakushauri nini kwa hilo?
Wengine wapo wanaoniambia mama yuko sahihi, wengine wanasema nifanye kitu ninachojisikia, lakini unajua ukilazimisha ndoa wakati wazazi wako hawajalizika, lazima itatokea matatizo kwenye ndoa. Tabidi tupambane, nivumilie hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Ndo mama akashaleta duniani.
Unabidi upambane na wewe, unakubali kupambana.
Tataka nione mwisho wake tutafika wapi.
Utakuwa na mwisho wake. Lakini uone kwamba kuna namna fulani inakupunguzia, labda uende labda mwanaume ambao hao kati ya wanne kuna mmoja wapo alikuwa yupo ukweli zaidi, lakini ukaja kupata mwanaume ambaye hatakuwa muwazi kutoka kwako.
Ndo labda anachokitaka hicho. Maana labda anataka nipate mwanaume tajiri, baadaye aende huko akanyanyase, yani sio unapigwa kila siku. Labda anataka hicho. Ndo anataka hivyo labda, kwa sababu kama mtu ujue hamna kitu bora kwenye maisha kama amani na furaha kwenye nyumba. Sasa kwa sababu yeye anaforce, acha tuone anachokitaka yeye ni nini.
Katika hao wanaume wanne ambao wamekuja kwako na kila mmoja amekuja kwa hiyo njia ambayo huenda ilitakiwa, ni mwanaume yupi ambaye unaona kabisa huyu nimemkosa, najutia sana kwa hiki ambacho mamangu ameanzisha
Yule unasema ana duka la vyombo Kariakoo. Ni mtu ambaye kabisa anaonekana kabisa ni ana mapenzi ya dhati.
na anakusumbua,
Bado tunachati.
bado mnaongea na wewe unamwambia nini?
Namwambia tu bado kuna mambo fulani tu kwenye familia hajakaa sawa. Akikaa sawa nitamwambia mrudi.
Na anaendelea kukuweka wazi kwamba anakuhitaji.
Ndio.
Kitu gani cha ziada tofauti na kusema na mapenzi ya dhati, lakini hiki hapo naweza kujua kabisa naweza nikamshawishi hata mamangu akamkubalia.
Kwa sababu ni anaonekana ana nia yule kaka, ndio maana mimi bado saizi napata nguvu. Nataka kuendelea kubishana na mama kuhusu huyo mkaka.
Nafahamu kwamba mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Kuna njia gani ambayo wewe umeamua kuitengeneza ili kumpanga huyu mtu ambaye unaona kabisa anakupenda?
Ndio. Ni siri yangu. Ni siri yangu hiyo njia. Ila atakuwa sawa. Na tutaoana. Naamini hivyo, lakini
Unahisi utamshawishi kweli mama?
nitamshawishi. Nitabidi tu sasa nipambane, nisimame.
Okay, umeonekana kinakuumiza sana hiki kitendo ambacho kinakufanya wewe mamako au kuzuie kwa wanaume ambao wanataka kukuoa. Tunafanyaje? Umejipangaje kwa maisha ya baadaye?
Yaani cha kufanya nitaka labda na nyinyi kidogo labda muongee naye mumshawishi. Na hii tabia yake mimi inanikera sana. Na sijui, yani na sijui kwa nini anakuwa yuko hivyo. Kwa sababu na mimi natakiwa niwe na familia yangu na watoto wangu na mume wangu nyumbani kwangu. Siwezi kukaa kila siku nyumbani kwa mama. Labda mtafute na yeye muongee naye mumuulize anataka nini.
Umechoka kukaa kwa mama?
Nimechoka mimi mkubwa sasa hizi.
Miaka 24 si bado midogo?
Kwa wenzangu wengine wana watoto, mimi bado sina hata mtoto jamani.
Kwa inabidi at least uwe hata na kababy baby kana kuja kuja.
Ndio.
Okay. Umesema mamako, babako mzazi naye anamsikiliza mamako. Vipi kuhusiana na ndugu wa mamako au ndugu wa babako?
Kama nilivyowaambia mwanzo, mamangu mimi akitaka kitu chake ndio hicho hicho, kwamba hata mtu muongee, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu kashagombana nao kwa sababu hili swala langu. Kwa hiyo na wenyewe saizi wamemwacha waone yani mwisho wake utafikia wapi.
Na nyinyi kwenu mpo wangapi?
Tuko watatu.
Watatu.
Ndio.
Wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Mwanamke niko peke yangu.
Oh. Au kaka zako washaoa?
Namna ni wadogo zangu.
Na dogo zako? Ah, kwa wewe ndio wa kwanza. Ah, ndio maana nakuzuia usiolewe na mwanaume ambaye yeye labda hana kipato maalum. Haieleweki.
Ndio hivyo.
Si. Mapenzi kumbe yapo.
Yapo, si ndo haya.
Ndio haya ambayo unayo wewe. Hivi inakuathiri?
Sina kama hivyo jamani. Nazuiliwa kufanya kitu ambacho mimi nakitaka.
Kwa sababu ya mama, ndio.
Kuna kitu gani uliwahi kumtishia hata chochote kwamba mimi ya mamangu sikufanya hivi, yani mimi nafanya hiki na hiki na hiki na hiki?
Na kwa siku nimwambia najiua, akasema ukiua anapiga simu kwenu waje wabebe maiti.
Alikwambia hivyo? Baada kumwambia usiponiruhusu nitafanya hivi.
Alisema ukishajua atapiga simu ndugu zako waje wabebe maiti, kwa hiyo hata usinitishe.
Na alikuwa yupo serious kabisa.
Ndio.
Na ikabidi baadaye tu uelewe mama yako anataka.
Inabidi tu nielewe. Ila nitaendelea kumshawishi atakubali tu.
Vipi kitokea huyu mwanaume ambaye unampenda akaolewa na akamuoa mwanamke mwingine?
Basi itakuwa sio riziki yangu.
Haitakuuma?
Itaniuma. Sasa mama sina lotia mgomo. Itakuwa sio riziki yangu. Taacha tu.
Asilimia kubwa tumeona kwamba mabinti kama wewe wamekuwa wakifunga ndoa au wakifunga ndoa na ndoa zao hazidumu, au sio bwana? Wanaweza kukaa wiki mbili au mwezi au miezi miwili baada ya kufunga ndoa kubwa kabisa, ambavyo kama mama yako anataka labda iwe na heshima iwe na nini na nini, afu mwisho wa siku ndoa hiyo ikaweza kuvunjika. Unahisi mamako anaangalia mwanaume sahihi licha ya kwamba anataka hivi, lakini mwanaume sahihi wa wewe kuweza kujikinga kwenye haya mambo ambayo maadili
Na mamangu mimi angalia mwanaume sahihi kwangu. Na si anaangalia mwanaume mwenye hela. Yaani sana kuliko ambaye nitakutana nacho kwenye ndoa yangu.
anaangalia mwanaume mwenyewe.
Ndio.
Hakuna mtu yote ambaye anakusaidia kwa hili.
Mimi sasa hivi nimesimama tu mwenyewe.
Sema mwenyewe.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, hili ni sakata jingine tena. Mama mzazi hataki mwanaye aolewe kwa mwanaume ambaye hana kipato maalum, nikimaanisha kwamba hana mshahara ule ambao umekamilika. Anataka fahamu mwanaume analipwa kiasi gani, ana kazi ya maana. Wamama namna hiyo tunawaambiaje?
Hiyo tabia sio nzuri kusema ukweli. Itabidi kwa maisha sasa hivi tofauti na wenyewe zamani wakati wanaolewa. Wenyewe kwa wanachaguliwa, sisi sasa hivi tunajichagulia wenyewe. Ndio. Kwa hiyo tabia sasa waachane nayo kabisa.
Haifai.
Haifai.
Hakuna jirani yako hata mmoja ambaye umeweza kuona kwamba ana mtindo kama wa mamako?
Kwa hapa kwa jirani yetu hapana, sijaiona. Ni kwamba hadi wanamshangaa mamangu, wanamuona mtu wa ajabu.
Hiyo itifaki ametoa wapi? Ndugu je?
Wote wanamshangaa. Ndio.
Nadhani kuna mmoja unaweza ukapata labda mtetezi akakushauri fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ni yupi ambaye umempata ambaye mtetezi wako?
Niliona mjomba wangu lakini sasa amenitetea mpaka naye amechoka. Sasa hizi amebaki tu kutuangalia. Aone mwisho wetu.
Naona mshono huo. Na mara moja moja anakupigia simu na kushauri.
Na huwaga naongea naye sana tu.
Okay. Nini mama yako kwa hiki ambacho huenda labda kupitia interview hii ataweza kusikia na akakuelewa?
Nachomwambia mamangu, jamani, aniache niolewe na huyu mkaka. Mimi nampenda na yeye ananipenda. Tunataka tujenge familia yetu. Na pia nawaomba, najua kuna ndugu zangu lazima hii interview wataiangalia na marafiki zangu. Naomba wajitahidi sana kuongea na mamangu. Mama ananitesa. Ananiumiza japokuwa yeye haoni. Na mimi nahisia afu na mimi ni binadamu pia.
Unazuia hisia zako za
Ndio.
Nashukuru sana.
Na asante.